Kazi ya dhambi. Utashangaa sana kwa nini mtumishi anafundisha kazi ya dhambi. Na kufundisha kazi ya dhambi ili ujue njia iliyo sahihi ni ipi. Moja ya kazi ya dhambi ni kututenga na ufalme wa Mungu. Kazi ya dhambi ni kututenga na ufalme wa Mungu. Biblia inasema wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema raha hata mmoja. Manake hii inatuonesha kwamba dhambi inaua hatima, dhambi inaua ule uhusiano wetu na Mungu, dhambi inaua ule ushirika wetu na Mungu. Unaweza ukawa unapambana sana kuyafikia mema kwenye maisha yako na hayo mema usiyapate. Kwa nini hayo mema uyapate? Kwa sababu unaishi kwenye dhambi. Dhambi inakuzuia katika mema. Maisha ya dhambi ni maisha ya giza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Unapozungumza giza kwenye ulimwengu wa mwili, giza ni kama dogo sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho giza ni kubwa mno, mahali ambapo huwezi kuona, mahali ambapo hata huwezi kusogeza mguu, kama kipindi kile cha wana wa Israeli wakiwa kule Misri, wakati giza limetanda nchi nzima. Giza linapokuwepo kwenye maisha ya mtu, huyo mtu hawezi kuona chochote. Hiyo ndo kazi ya dhambi. Pendwa rafiki yangu, inawezekana kwenye maisha yako unapambana na uchumi, unapambana na mahusiano, unapambana na biashara, unapambana na vitu vingi, lakini vitu vyote huoni njia. Kwa nini? Uko kwenye giza. Giza haliwezi kukuonesha njia, ila nuru ya Kristo. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Alipoing'aliza ulimwengu, ulimwengu ulipata kuona. Anasema mimi ndi, na ile nuru ilipong'aa gizani, giza liliondoka. Kwa hiyo ili upate nuru, ili giza liondoke kwako, lazima uipate nuru ya Kristo. Dhambi inakutenga na mema ambayo Mungu alikuandalia kwenye maisha yako. Wacha niongee hivi tena. Dhambi inakutenga na mema ambayo Mungu alikuandalia kwenye maisha yako. Kuna mengi Mungu amekuandalia. Na wacha nikwambie mpendwa, wewe ni mtu wa thamani sana tena sana. Lakini kwa sababu umeikumbatia dhambi, umekumbatia uovu, ule uovu haukuoneshi njia, ule uovu haukuoneshi nuru. Ila Yesu Kristo anakupenda na anakuwazia mema. Unapompokea Yesu, unaipokea nuru ya uzima kwenye maisha yako. Unaipokea nuru ya mambo mengi kwenye maisha yako. Yesu ni nuru. Anasema hivi kwenye Waefeso, ninyi mlikuwa giza, lakini sasa ninyi ni nuru. Kwa nini ninyi ni nuru? Kwa sababu mmempokea Yesu Kristo aliye nuru kwenye maisha yenu. Ameingia ndani, amekufanya nuru. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Ukimpata Yesu, umepata nuru kwenye maisha yako. Hii nuru itakuangazia hata kule ambako wewe hujui na hujui kukoje, ila hii nuru inakuangazia. Pokea Yesu leo awe nuru kwenye maisha yako, awe msaada kwenye maisha yako. Kubali kuliacha giza na kumpokea Yesu. Kubali kuacha dhambi na kumpokea Yesu. Dhambi inanena mabaya kwenye maisha ya watu. Dhambi inanena mauti kwenye maisha ya watu. Dhambi inanena mateso kwenye maisha ya watu. Dhambi ina sauti mpendwa. Dhambi inaongea maovu. Dhambi inaongea mateso. Dhambi inaongea vifo. Dhambi inaongea umaskini. Lakini Yesu Kristo anaongea wema, anaongea uzima, anaongea utukufu. Ukipata neema hii ya Yesu, pendwa rafiki, kiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akiingia ndani yako, umepata nuru ya maisha yako. Hii itakuonesha njia. Ndio maana anasema katika Yohana ile sura ya 14 ule mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Yesu ni njia. Ukimpata Yesu umepata njia, umepata nuru kwenye maisha yako. Yesu anakuwazia mema, dhambi inakuwazia mabaya. Pokea Yesu anayekuwazia mema, ikatae dhambi siku ya leo. Unaweza kunifuatilia na kunitafuta inbox tukaongea vizuri na nikaomba kwa ajili yako ili Mungu akusaidie na akupe neema ya kuikataa dhambi. Inawezekana umepambana sana kuiacha dhambi. Nimepokea message nyingi za watu. Anasema mtumishi, natamani kuacha dhambi lakini nashindwa. Natamani kuacha dhambi lakini nashindwa. Nilishasema huko nyuma kwamba dhambi haiondoki kwa bidii zetu binafsi. Dhambi inaondoka kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu aliye hai akubariki sana. Ubarikiwe na Yesu Kristo. Amen.